Andika, MUNGU AONYESHA UPENDO WAKE MWENYEWE BURE KABISA. MUNGU AONYESHA UPENDO WAKE BURE KABISA. MUNGU AONYESHA UPENDO WAKE MWENYEWE BURE KABISA. Haleluya. Mungu amemwonyesha upendo wake mwenyewe bure kabisa. Amen. Mungu ameonyesha upendo wake bure kabisa. Mungu mwenyewe ameonyesha upendo wake bure kabisa. Amen. Neno bure bila gharama yoyote. Neno bure bila kulipia chochote. Neno bure bila wewe kutafuta. Yeye ametoa upendo wake bure kabisa kwa kila amwaminie. Malizia pale. Mungu ametoa upendo wake bure kabisa kwa kila amwaminie. Amen. Amen. Mungu ameonyesha upendo wake na ameutoa bure kabisa kwa kila mtu amwaminie. Haleluya. Ni nani awezaye kuonyesha upendo bure pasipo gharama yoyote? Ni nani mwanadamu? Ni nani mwanadamu aliyefikia kuweza kuonyesha upendo wake kwa wengine bure kabisa, bila ya thamani ya chochote, sadaka yoyote, zawadi yoyote, fedha yoyote, akaonyesha upendo wake kwa mwanadamu mwingine? Hayupo, bali ni Mungu pekee ambaye kila mara na mwanzo kabisa wa uumbaji wake alianza kuonyesha upendo wake bure kabisa kwa kila amwaminie. Mungu ni Mungu anayekupenda, na ndio maana anaonyesha upendo wake bure kabisa kwa watu wake. Yamkini uko hapa asubuhi haujaonyeshwa upendo na mwanadamu yeyote, lakini Mungu ana uwezo wa kukuonyesha upendo ulio upendo wa agape, upendo ambao Mungu amejitoa nao kukupenda. Ni upendo uliozidi gharama yoyote aitoayo mwanadamu ama aitoayo mtu kwa ajili ya kulipia upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu huwezi kununuliwa kwa gharama yote. Ni upendo aliojitoa mwenyewe, aliyoutoa kwa watu wake wenye kuteseka, wenye kusumbuka, waliokuwa hawana majibu mahali hapana majibu. Haleluya.
Amen.
Ni upendo wa Mungu wa pekee ambao Mungu ameutoa na kuudhihirisha kwa wanadamu, na ameudhihirisha kwa kila aaminie kazi ya msalaba wa Yesu Kristo aliyofanya pale Kalvari, pale Golgotha. Upendo huu Mungu ameudhihirisha kupitia mwanae, kupitia Yesu Kristo peke yake, aliyoenda msalabani akapigwa, akatema mate, kisha akafa, siku ya tatu akafufuka. Ule upendo wa Mungu ameudhihirisha kupitia mwanae. Tukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka ule wa 17, Biblia inasema, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari ule wa 10, sura ya 3 mstari wa 16. Nitasoma mstari ule wa 16 na wa 17 kama ilivyoandikwa. Upendo ni nini? Nini maana yake? Mungu aonyesha upendo wake. Kwa nini? Upendo ni nini? Kwa nini Mungu anaudhihirisha? Kudhihirisha ni nini? Kwa nini Mungu anautoa upendo? Upendo wake ni nini? Kwa nini upendo wake Mungu? Upendo wa Mungu kwa mwanadamu una thamani kubwa isiyo ya kawaida. Na anaudhihirishaje? Ni pale alipomtoa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapa ndipo Mungu anapoonyesha kwamba ametoa upendo. Upendo ni kuingia katika hali ya kitendo cha kuonyesha upendo wa Mungu aliyoutoa. Ukisoma 16 na 17, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari wa kwanza 16. Huu Upendo ambao Mungu amekuja kuudhihirisha ama kuutoa kwa mwanadamu. Mungu anadhihirisha upendo wake, anauonyesha bure kwetu. Sisi kazi ni moja tu, kuukubali upendo wa Mungu uanze kuumbika kwenye maisha yetu, pale ambapo tunapitia changamoto, pale ambapo tunapitia mambo magumu, tunapaswa kualika upendo wa Mungu. Maana Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Ulimwengu ni pamoja na wewe na vitu vyote vilivyojaa katika ulimwengu, pamoja na wanyama na miti na vitu vyote, na wewe mwanadamu humo ndani ya ulimwengu. Haleluya. Mungu anaupenda ulimwengu. Kwa nini anapenda ulimwengu? Kwa sababu kuna mwanadamu aliyemuumba kwa sura na kwa mfano wake. Alimuumba mwanamke, alimuumba na mwanaume, akaumba wanyama wakubwa, akaumba bahari, akaumba miti, akaumba milima mirefu na vitu mbalimbali viko katika ulimwengu. Lakini Mungu anadhihirisha nini kwa kuumba ulimwengu? Kwa nini Mungu anaupenda ulimwengu? Neno hili akaupenda ulimwengu, unapaswa upige picha we mwanadamu ambaye umepewa hekima na utashi wa kupambanua mema na mabaya, kwamba Mungu kumbe alinipenda mimi zaidi kuliko vitu vyote, wanyama, hayawani, akaniumba mimi kwa sura na kwa mfano wake. Huo ni upendo usio wa kawaida, ni upendo uliopita kawaida. Mungu aonyesha upendo wake mwenyewe ili wewe upate kumwamini, upate kuona baraka za Mungu, upate kuponywa, upate kuinuliwa, upate kwenda level nyingine. Napaswa kuamini upendo wa Mungu aliofanya. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Yesu ni mtoto wa Mungu wa pekee. Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee. Mungu alifurahishwa na mwanae wa pekee, ndiye ambaye amefunga upendo wa pekee, amefunga baraka za pekee, amefunga uponyaji wa pekee. Ndani ya Kristo ndipo kuna uponyaji wa pekee. 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni kuhukumu, bali kumtuma mwana ulimwenguni kuhukumu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Haleluya. Maana Mungu hakumtuma mwanae ulimwenguni ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Katika upendo wa Mungu kuna ukombozi, kuna kufunguliwa vifungo, kuna kuondolewa kwenye mateso na laana, kuna kuondolewa kwenye nguvu za giza, mapepo na uchawi, kwenye upendo wa Mungu. Nataka nikuonyeshe kazi ya Yesu, kazi ya Mungu aliyokuja kuifanya. Maana imeandikwa, mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Yesu alitolewa kama sadaka ya upendo kwa mwanadamu, mwanaume, mwanamke, kijana wa kike na wa kiume, ili utakapoamini uweze kufunguliwa kutoka vifungo vyako, vifungo vya kiuchawi, vifungo vya laana, vifungo vya wale watu ambao wamekutega maji ya panda, wamezika ufahamu wako makaburini. Yupo mmoja Yesu, Mungu ambaye anapita kwake, anaonyesha upendo wake. Maana Mungu hakumtoa mwanae wa pekee ili kuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Katika yeye. Ulimwengu ni nani? Ni pamoja na wewe mwanadamu mwenye shida, mwenye mahitaji, mwenye kutafuta njia iliyonyooka mbele za Bwana. Wewe ambaye uko hapa leo, ni pamoja wewe ulioko ulimwenguni. Mungu amekupenda, amekupenda mama, amekupenda baba. Fungua moyo wako nikuonyeshe mapenzi ya Mungu yalivyo. Anasema katika Yohana 10:10, mimi mwivi uja ili aibe na kuchinja na kuharibu. Anasema bali mimi nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Angalia upendo wa Mungu jinsi ulivyo, jinsi anavyodhihirisha kwetu. Anasema Yesu yeye amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Ni upendo wa namna gani? Anasema katika Yohana 10:10, mimi nilikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele, sio kidogo, uzima tele. Huu ni upendo wa namna gani? Ni upendo uliopita upeo fahamu za wanadamu, ni upendo uliovuka mipaka. Wewe ambaye ulikuwa hufai, wewe ambaye ulikuwa hufai kuitwa chochote leo, wewe ambaye Ambayo amekuweka. Wako wangapi walikuwa na elimu? Wako wangapi walikuwa na cheo, lakini wamelala mauti? Wewe ni nani hata leo upo kwamba wewe umemlipa Mungu nini? Wewe umefanya gharama gani mbele za Mungu? Tazama nikuambie mchana wa leo, ni upendo wa Mungu tu ambaye anaonyesha kwenye maisha yako. Muamini mchana wa leo, uone maajabu ya Mungu, uone miujiza ya Bwana kwenye maisha yako. Muamini mchana wa leo, uone ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Muamini mchana wa leo, uone uwezo wake mchana wa leo. Yeye anasema nilikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Anasema mimi ndiye mchungaji, mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uzima kwa ajili ya kondoo wake. Sikiliza nikwambie, Yesu ndiye mchungaji mwema anayetoa uzima kwa ajili ya watu wake. Ni nani mwingine mwenye upendo wa namna hii? Yesu anasema mimi nilikuja, mstari wa 11 anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema atautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yesu ni mchungaji mwema, anautoa uzima kwako mama, anautoa uzima kwako baba. Amini mchana wa leo, yuko hapa yeye, simba wa kabila la Yuda, akinguruma mapepo yanatikisika, akinguruma uchawi unatetemeka, akinguruma magonjwa yanatetemeka, akinguruma laana zinatetemeka. Yesu alionyesha upendo wake. Mungu aliudhihirisha upendo wake mwenyewe. Ila nikwambie mchana wa leo, yuko hapa simba wa kabila la Yuda, akinguruma mapepo yatakaa, laana zitakaa, uchawi waliofunga kwa kamba za sanda hauwezi kustahimili, waliofunga kwa kaniki huwezi kustahimili, waliozika wakafunika fahamu zako makaburini huwezi kustahimili. Upo moto wenye mamlaka, upo uwezo wa Mungu mahali hapa, upo utukufu wa Bwana mahali hapa. Hata kama waliiba nguo zako wakaenda wakazika kwa majina yako, wakatengeneza na sanamu wakachukua, wakasema wewe utaharibika, utakuwa mwenda wazimu, wakaizika kaburini. Mchana wa leo kila kilichokufa kitafufuka na upendo wa Kristo katika jina la Yesu Kristo. Yesu akasema, Yesu alizungumza maneno haya mstari ule wa 11 anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Mwamwona mbwa mwitu, mbwa mwitu anakuja akakimbia kondoo na kukimbia, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu kuwakamata na kuwatawanya. Haleluya! Mbwa mwitu, mchungaji wa mshahara, huyo sio mchungaji wa kondoo. Yesu si wa mshahara. Yesu hakuja analipwa fedha. Yesu hakulipwa gharama ili amwage damu. Yesu si wa kulipwa fedha. Yesu sio wa gharama aliyolipiwa. Yesu anahitaji muamini asubuhi ya leo. Yesu anahitaji ukiri kwa kinywa chako kwamba alikufa akafufuka. Vile vile napoamini uzima utaingia ndani yangu. Maana anasema yeye alikuja, yeye si alitumwa kuja kuhukumu, bali alikuja kuokoa ulimwengu ambao ulichanganyika na dhambi. Anasema kila mwaminie mwana wa Mungu anao uzima ndani yake. Haleluya! Unauona uzima wa Mungu. Anasema yeye, anasema mstari wa 12, mtu wa mshahara wala kondoo, anasema mtu wa mshahara wala mchungaji ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu na kuwaacha wale kondoo. Huyu amekuja nalipwa. Yesu hakununuliwa kwa gharama za fedha, wala kulipa dhahabu, wala kulipa fedha. Fedha yako haiwezi kununua wokovu wako, fedha yako haiwezi kununua amani yako, fedha yako haiwezi kuponya maisha yako, fedha yako haiwezi kurejesha amani mahali popote. Ni upendo wa Mungu wa agape ambaye amependa mwenyewe, si upendo wa mwanadamu. Mwanadamu mpaka umpe fedha, labda ukamwonyesha kitu fulani ndio akupende. Mungu hapana, sivyo Mungu. Haleluya! Mungu sivyo. Mungu ametupenda mwenyewe. Uko hapa ni mgonjwa, amini Mungu anakujua vile ulivyo. Mungu anatambua njia zako vile ulivyo, anajua ni mgonjwa na anakupenda vile vile. Fungua moyo wako, weka wazi mbele za Mungu. Fungua moyo wako wazi mbele za Mungu. Hajawahi kushindwa huyu Yesu. Nimehubiri mahali pengi hapa Tanzania, nimehubiri mahali pengi hapa Afrika, lakini Yesu hajawahi kushindwa kutenda. Kwa kila aliyefungua moyo aliponya. Sikiliza nikwambie, ninao ujasiri mwingi kwa sababu ninamjua ninayemtumikia ni Mungu mwenye uweza na mamlaka ya ajabu. Uchawi hauwezi kustahimili, wala uganga hauwezi kustahimili, mapepo hayawezi kustahimili, laana haziwezi kustahimili.
Mwendapo utafungua moyo wako, hakuna uganga, hakuna uchawi wa mafundo, hakuna ilizi, kwa sababu ni upendo wa Mungu umetamalaki. Sikiliza, upendo wa Mungu unapatikana vipi? Wajaje kwenye maisha yetu? Ni pale tutakapoamini tu Yesu ni Bwana, utakuja kwenye maisha yako. Unajua, uwezekano umetembea mara nyingi na hadithi za dini, umetembea na hadithi za dini yako. Hizi sio habari za dini, wala sio habari za familia yako, wala sio habari za mjomba wako, wala sio habari za shangazi yako. Hizi ni habari kutoka kwenye kiti cha enzi, kwenye kiti cha enzi. Ni habari za mbinguni kwenye kiti cha enzi, aliko Yesu mkono wa kuume wa Baba, rafiki yako wa karibu, ambaye anakupatanisha na Baba, ambaye analeta uponyaji wako, ambaye analeta amani yako. Sikiliza mchana wa leo, Yesu yuko hapa, anataka kufanya operation, anataka kufanya operation. Yuko hapa Yesu, anataka kufanya operation. Inawezekana hujajua upendo wake ni wa ajabu. Sura ya 5 Biblia inasema, Yohana sura ya 5 Biblia inasema Yesu anaanza kudhihirisha upendo wazi wazi. Yesu kuna wakati upendo aliudhihirisha wazi wazi, ulidhihirika wazi wazi kwa kuona matendo aliyoyafanya. Hakusema tu kwa maneno upendo kama anavyosoma hapa, bali amedhihirisha kwa vitendo jinsi yeye anavyokupenda mama, anavyokupenda baba, wewe ambaye ulikuwa haufai chochote mbele za Mungu. Mimi ambaye nilikuwa mchawi, niliyekula vinyonga vimbwa visivyoona, vipaka vindege visivyoona, niwe mtu mkubwa katika ufalme wa giza, lakini Yesu akaniponya. Kama si Yesu, unafikiri ni nani angeniokoa? Yawezekana ingekuwa baba mzazi angesema apigwe panga. Yawezekana ingeletwa kijiji cha Morogoro wasingesema tumpige risasi, kwa sababu nilifanya vitu vibaya vichafu. Na ni upendo wa Yesu tu ambaye ulistahili kusimama. Ni Yesu peke yake alipaswa kusimama. Je, Yesu anawezaje kusimama ndani yako leo? Atasimama kwa imani, kwa kuamini kazi ya Yesu aliyoifanya msalabani. Hapo unaposikia maneno ya mhubiri, Yesu atakuja kwako. Anasema katika Warumi, anasema watasikiaje wasipohubiriwa? Watasikiaje wasipoambiwa? Watajuaje? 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 Nimekuja nikwambia asubuhi ya leo, umetembea kwa desturi zako, umetembea kwa tamaduni zako, umetembea kwa mawazo yako. Leo nimekuja kubadilisha sistimu yako, kukuambia kwamba upendo wa Mungu, Mungu ameonyesha upendo wake mwenyewe na anaudhihirisha kwetu live live hapa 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 hapa. Sio unausoma unabaki kwenye Biblia, sio unausoma unabaki kwenye maandiko. Hapana, ataudhihirisha hapa waziwazi upendo wake hapa hapa waziwazi. Hakuna pepo nikwambie litakaloweza kutulia hapa, hata kama limekaa kwa siri, kwa siri linaabudu na uwepo wa kimungu linatembea, haliwezi kukaa hapa. Ninakuhakikishia, mchawi aje amejipanga sawa sawa, mchawi uje umejipanga sawa sawa, hata kama mchawi hapa hauwezi kukaa mchawi wala mganga wala mwenye jini wala mwenye pepo hapa hawezi kukaa, maana Bwana alionyesha upendo, na kama tulimkubali Yesu yupo hapa. Sura ya kwanza Injili ya Yohana mstari wa 5 wa kwanza sura ya 5. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwea kwenda Yerusalemu. Sikiliza, palikuwa na sikukuu ya Wayahudi siku fulani hivi yuko Yerusalemu. Yesu naye akasafiri akaenda kule Yerusalemu. Haleluya! Sikiliza habari hii ni nzuri sana. Yesu anaanza kufunua ule upendo waziwazi. Ya mstari wa pili, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Yaani ina matawi matano. Matao maana yake kama yale matawi matano. Amen. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wangoja maji yachemke. Palikuwa kwenye ile birika kulikuwa na desturi za yale maji kuchemka. Biblia inasema palikuwa katika jamii ya watu wengi mahali pale, ndani yake palikuwa na jamii kubwa ya wagonjwa, walikuwepo wamelala pale, vipofu, viwete, waliopooza na wakingoja maji yachemke. Mstari wa 4, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka na kuingia katika birika na akatibua yale maji. Basi yeye aliyekuwa wa kwanza baada ya maji kutibuliwa anapata akapona ugonjwa wote Aliyokuwa nao amepata, aliyokuwa umempata. Mstari wa 4 unatuambia baada ya mara chache Mungu alipoanza kudhihirisha upendo au Yesu alipoanza kujifunua waziwazi, pale palikuwa na birika inaitwa Bethesda katika hilo hekalu alikuwa akiabudu kwa Yerusalemu, kulipokuwa na sherehe, na hapo mbele palikuwa tu na matao matano na birika pale, matao ilikuwa na matao matano. Palikuwa na birika moja ambayo ilikuwa inatakiwa malaika akishuka anayatibua yale maji. Baada ya kuyatibua, yuko mtu wa kwanza anapoingia naye anajikuta ameponywa ugonjwa wake. Sikiliza nikwambie, hapa ndipo Mungu anaanza kudhihirisha upendo wake. Mstari wa 5 unasema hivi, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine huwa anashuka mbele yangu. Sikiliza, anashuka mbele yangu. Biblia inaniambia Yesu akamwambia yule mtu aliyekuwa mgonjwa, akamwambia, je, hapo mbele ya birika alimuona amelala muda mrefu, anataka kumuonyesha upendo. Yule baba akaanza kutoa sababu, statement zake, anasema, mimi nilipokuwa hapa, wakati ninataka kwenda kuingia, waga anashuka mtu mwingine mbele yangu, anazuia uponyaji wangu. Sikiliza nikwambie, Yesu kiboko ya majini, Yesu kiboko yanayotangulia mbele. Hawezi kutangulia jini mbele yako hata mara moja. Hawezi kutangulia uchawi wala uganga ukazuia mpango wa Yesu. Sikiliza jambo lingine, yule mgonjwa akajibu akamwambia, sina mtu wa kunitia birikani. Jibu ni kwamba unataka kupona. Usiwe na maswali maswali. Jibu unaulizwa, unataka kupona? Jibu lako ni amini na ndio, useme ndio nataka kuponywa. Asubuhi ya leo sema nataka kuponywa. Haujalishi unaumwa homa, haijalishi ugonjwa wako ni wa aina gani, haijalishi ni jambo gani, tamani kutaka kupona.
Amen.
Biblia inasema mstari wa 8, Yesu akamwambia, simama ujitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akajitwika, yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa siku ya Sabato siku hiyo. Mstari wa 10 unasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule mwenye kuponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akamjibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Sikiliza nikwambie asubuhi ya leo, Yesu anadhihirisha upendo wake. Yeye alikuja kudhihirisha upendo wake, na utaratibu wake hauwezi kuvunjwa na desturi yoyote, hauwezi kuvunjwa na tamaduni yoyote. Upendo wa Mungu huwezi kupingwa na jawabu lolote lililoko kwenye fikra zako, lililoko ndani ya moyo wako, lililoko kwenye upinzani, lililoko katika ardhi yako, lililoko kwenye taifa lako. Nataka nikwambie mapenzi ya Mungu yatabaki kwa mapenzi ya Mungu. Yule baba akamjibu wale Wayahudi wakamwambia, si halali kujitwika godoro siku ya Sabato. Akasema, hapana, aliyeniponya ndiye aliyeniambia nijitwike godoro zangu niende. Yeye alijua jambo moja tu, kwamba Yesu amemponya. Ukiwa hapa mchana wa leo, Yesu yuko hapa, anataka adhihirishe nguvu na upendo wake. Tamani Yesu akuguse mama, tamani Yesu akuguse baba. Yesu ni Mungu mwenye uweza, Yesu ni Mungu mwenye mamlaka. Tamani kuponywa na yeye, tamani kuguswa na yeye. Yawezekana umesikia habari za manabii, hata manabii wana mafuta ya kupaka. Wakasema kuna mafuta na upako. Upako uko hapo ukiamini. Upako ukiamini utauona ndani ya moyo wako. Upako upo kwa imani, haupo kwa kupakwa mafuta wala chumvi wala mikojo ya karungu yeye wala sambagiza wala mavi ya kenge wala kitu chochote kiwayo chochote. Haiwezekani kupokea muujiza. Mpako unakaa ndani ya moyo wako kwa kuliamini neno la Kristo, kwa kuamini upendo wa Mungu, kwa kuamini kazi ya msalaba wa Yesu. Hapo tu peke yake kuna upako. Mapepo hayatakaa wala magonjwa hayatakaa, tabia za wenda wazimu hazitakaa, uchawi hautakaa, tabia zote hazitakaa, maneno waliokuzungumzia Kwa nini umejitwika godoro siku ya Sabato? Ilikuwa siku ya Sabato ni siku ambayo watu hawapaswi kujitwika kitu chochote. Na mshangaa mtu anayeng'ang'ania Sabato, siku yake ya Sabato. Sabato haiwezi kukuponya. Kinachoweza kukuponya ni Yesu akiingia kwenye maisha yako. Sabato haiwezi kufungua vifungo vya uchawi, haiwezi kusamehe dhambi zako, haiwezi kukuondoa kwenye tabia zako, haiwezi kukuondoa kwenye hali yoyote ile ambayo unayopitia hapa, bali ni upendo wa Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele uko hapa, amini tu utauona. Biblia inasema yule bwana akamwambia, aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyefanyaje? Aliyeniambia jitwike godoro niende. Acha kujiuliza uliza maswali. Acha kujiuliza maswali mengi. Acha kusikiliza maneno ya wapita njia. Acha kusikiliza maneno yanayovuruga. Acha kusikiliza maneno yao. Watakwambia hapana, achana na jambo hili halifai. Twende kwa Karumanzira kwa mganga mmoja, twende kule Tanga, twende kule Sumbawanga. Yupo mganga mmoja asubuhi ya leo. Yupo hapa mganga bingwa dunia nzima. Yeye aliyenikagua akaniagua, akachukua tunguli zote shangazi kaja tano. Yupo hapa. Yuko hapa. Kawaambie waganga wote, kawatangazie na hii naenda wanaisikia. Ndiye niliyedharau uganga wote wa pwani. Hakuna uchawi wa Kongo wala uchawi wa majini mbele ya jina la Yesu. Hakuna uchawi wa Kongo wala wa Sumbawanga. Hakuna uchawi wa Nigeria wala wa Kongo. Hakuna uchawi wa Tanga wala wa Morogoro. Hakuna uchawi wa Ngende wala wa Ndeni Tanga. Haupo. Haupo. Upendo wa Mungu upo hapa. Hakuna jini, hakuna uganga utakayesimama hapa. Tulikuwa tunaomba kule Kongo, Brazzaville, Liaba, Mfipa, Kolelo, Kilimambogo, Kiteto, Ngene, Mtanga, bahari ya Hindi. Tunaomba mizimu. Leo hii haiwezi kusimama mizimu wala uchawi. Haleluya. Yesu akamwambia yule aliyenifungua ndiye ameniambia nini? Basi wakamuuliza yule aliyekwambia ujitwike godoro uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakujibu ni nani. Maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyenifanya kuwa mzima. Ni nani? Ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima, sio mzimu wala ilizi, sio uganga wala mafuta ya nabii wala viganja vya upako, hapana. Bali akasema yule aliyenifanya kuwa mzima ni Yesu. Je, unataka kuwa mzima mchana wa leo? Je, unataka kuponywa mchana wa leo? Je, unataka kuinuliwa kwenye maisha yako mchana wa leo? Je, unataka kwenda viwango vingine mchana wa leo? Shida yako unataka kuiacha mchana wa leo? Yupo Yesu wa Nazareti hapa. Yupo Yesu wa Nazareti hapa. Haijalishi wamekunenea mangapi, haijalishi tumbo lililokuzaa, haijalishi ukoo uliozaliwa, yupo mtu mmoja wa ukoo wa Simba wa kabila la Yuda. Damu yake ukiruhusu inakuja kuchanganyika na damu ya ukoo wako. Laana za ukoo zinakimbia, magonjwa ya kurithi yanakimbia, matamko ya ukoo yanakuacha katika jina la Yesu. Yuko Yesu. Sikiliza, nikupeleke hatua ya mwisho uone Yesu anavyoonyesha upendo. Yesu akaanza kudhihirisha upendo wake wazi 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 taratibu. 11 sura. Hapa tunakuta habari za mtu mmoja Mariamu. Hapa tunaona Yesu anadhihirisha upendo wa mtu aliyekufa. Ndugu zake wakaenda wakamwambia maneno haya. Kulikuwepo na mtu mmoja aitwa Lazaro wa Bethania. Biblia inasema basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana Mariamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale mahumbu, yani wale madada au wale watoto wa kike, wakatuma ujumbe kwake akisema, Bwana, Kwake, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia lile neno likisema, alisema ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Haleluya. Biblia inaweka wazi mstari wa kwanza mpaka wa 4. Palikuwa na mtu mmoja anaitwa Lazaro wa Bethania. Huyu alikuwa ni kaka yao Mariamu na Martha. Huyu siku moja aliugua akafa. Akafa kabisa. Na Yesu alikuwa mahali pengine pa mji. Biblia inasema Martha na Mariamu wakaenda wakamwambia Yesu, yule umpendaye rafiki yako kipenzi amekufa. Yesu mstari wa 4 anatuambia akasema ugonjwa huu, akiwaambia wanafunzi wake, ugonjwa huu si wa mauti, kwamba si wa kufa atupwe na kwenda jehanamu, wala amekufa ni wa kufa milele, bali ana uwezekano wa kuishi tena kama leo. Uko hapa mtoto wa Mungu, yawezekana maisha yako ni mwisho. Wanasema maisha yako ni mwisho, kwa ugonjwa huu hauwezi kupona, kwa hali hii hauwezi kupona. Yesu anasema ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna magonjwa mengine ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wapo viwete, wako vipofu, wako watu waliotiwa wenda wazimu, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si kwa utukufu wa baba yako wala utukufu wa madhabahu yako, bali ni kwa utukufu wa Mungu wa mbinguni peke yake. Sikiliza, nitaruka mistari basi. Naye Yesu alimpenda Martha na Maria, naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akamwambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Maana alikuwa amekaaga Uyahudi, anawaambia turudi tena Uyahudi. Sikiliza, hapa kuna tendo la ajabu. Maisha yako yako wapi? Lazaro alikuwa amekufa kabisa. Kisha baada ya hayo akamwambia wanafunzi wake, twende Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tulikuwa Uyahudi, walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe wataka kwenda tena tena huko Uyahudi? Nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu akasema, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana ajikwai kwa sababu anaona nuru ya ulimwengu huu. Haleluya. Siku moja Yesu alikuwepo huko Uyahudi, na wakati huo Lazaro amekufa huko Uyahudi. Mara zile zile tena anawaambia wanafunzi wake, tuondoke twende Uyahudi. Wanafunzi wake wakawa ni watu wenye mashaka, wakasema, juzi juzi mwalimu wetu, wewe ulikuwa Uyahudi na watu walitafuta kukuua kwa mawe. Yesu akawajibu akawaambia, lakini saa za mchana ni saa 12. Mtu akitembea saa 12 za mchana hawezi kujikwaa. Maana yake mtu akiokoka, akitembea katika nguvu za Mungu, hawezi kulogwa, hawezi kupigwa na wadui. Yeye atapitia majaribu lakini hatalogwa, atashinda mauti ya kufa kupitia uchawi na kila aina ya nguvu za giza. Bali akaenda, asema bali akaenda usiku, bali akienda usiku ajikwaa, hujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake. Kwa sababu akitembea usiku atajikwaa, kwa sababu nuru haipo ndani mwake. Nuru haiwezi kukaa ndani ya mtu asiyemwamini Yesu. Yesu akawaambia masaa 12, saa 12 si saa za jioni ambazo bado mapema ni mchana, bado pana mwangaza. Lakini mtu akienda usiku anaweza kujikwaa kwa sababu mtu haioni nuru ya ulimwengu, haipo ndani yake. Ndani yako kukiwa hakuna upendo wa Mungu ndani ya maisha yako, huwezi kuiona nuru ya ulimwengu huu, haiwezi kukuangazia mahali popote. Mahali popote hapawezi kuondoka na giza, mahali popote hapawezi kuondoka ugonjwa. Mimi nitaruka nitaenda mstari wa mwisho maana nataka nimalize. Haleluya. Naenda mstari wa 42. Biblia inasema hizo ni habari za Lazaro. Ukisoma kuanzia mwanzo mpaka 45 huku utakuta ajabu zilitokea. Haleluya. Sikiliza. Biblia inasema hivi, nami najua ya kuwa wewe wanasikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu unaohudhuria hapa Na alisema haya wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Yesu anazungumza maneno haya. Lazaro yuko kaburini. Lazaro yuko wapi? Kaburini. Ukisoma mistari michache unagundua Lazaro yuko wapi? Kaburini. Biblia inasema mstari wa 41, basi nisome mstari kuanzia wa 39 niendelee mpaka pale chini. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha na dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu amewaambia liondoeni jiwe juu ya kaburi, wanamwambia sasa ananuka, amekuwa kaburini siku ngapi? 4. Siku 4 mtu hawezi kuwa hai tena kwa kawaida ya kibinadamu, kwa sayansi iliyoko hapa duniani. Maana yake huyu mtu siku 4 na hakuna barafu, yani hakuna friji, mtu huyu anaanza kunuka. Na tena yuko katika moyo wa nchi ardhini, lazima mwili wake umeshavimba. Haleluya. Walijua kabisa kwa sayansi ya kawaida na mazoea ya kawaida mtu hawezi kukaa siku 4, anakuwa amenuka na tayari anakuwa amevimba na kunuka. Yesu akasema hivi, basi Yesu ali akiugua tena nafsini mwake, akifadhaika, nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema liondoeni jiwe, akasema ananuka. Mstari wa 40, Yesu akamwambia Mariamu, sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake mbinguni. Yesu akainua macho yake mbinguni juu, akasema, Baba, Baba, ninakushukuru kwa kuwa unanisikia siku zote, nami ninajua ya kuwa wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu, kwa ajili ya mkutano huu unaohudhuria, kwa ajili ya mkutano huu unaohudhuria, na alisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Tukisoma sura ya kwanza tuliyotoka kule kwenye ile sura ya kwanza, sura ya tatu, tulianza kusoma sura ya tatu Yohana, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminiye asipotee. Mstari wa 17 anasema maana Mungu hakumtuma mwanae ulimwenguni, bali mwana wa Mungu alikuja ulimwenguni ili ulimwengu uokolewe katika yeye. Maana anasema maana wewe ulinituma, anasema ili wapate kusadiki ya kwamba ndio aliyemtuma. Yesu ametumwa na Mungu. Yesu alikuja kusamehe dhambi. Yesu alikuja kuponya magonjwa. Yesu alikuja kuondoa vizuizi. Yesu alikuja kuondoa tabia zote za adui kwenye maisha yetu. Anasema naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo. Akatoka nje yeye aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mwachie aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuona yale aliyoyafanya wakaamini. Haleluya. Wengi waliokuja kwa Mariamu na kuona waliokuwa kwenye msiba wa Lazaro aliyekuwa amenuka siku 4 kaburini, baada ya kuona yale yaliyotendeka wote wakaamini. Sikiliza nikwambie, utakapoamini miujiza mikubwa ambayo Yesu alitenda, hata leo itatendeka kwenye maisha yako na watu wataona hizo ajabu. Anasema katika Yohana 8 ukianza mstari wa 31, anasema mwana akiwaweka huru nanyi mtakuwa huru kweli kweli, maana yeye alikuja ili kutuweka huru. Simama pale ulipo kwa miguu yako miwili. Anasema mkijua hiyo kweli, na hiyo kweli itaweka huru kweli kweli. Maana mwana wa Adamu alikuja ili mpate kuwa na uhuru. Maana alikuja ili mpate kuponywa. Yesu alikuja kuponya mama. Yesu alikuja kufungua. Yesu alikuja kurejesha hali mahali ambapo palikuwa pamekufa. Lazaro alikuwa amekufa, amenuka kaburini. Na hapo alipojua ya kwamba amekufa, alifika akapaza sauti yake, ndipo akasema Lazaro Njoo. Lazaro akatoka kaburini, yule aliyekuwa amefungwa sanda, yule ambaye alikuwa amenuka akatoka kaburini, yule aliyekuwa siku 4 kaburini akatoka kaburini. Ni kitu gani kilichokufa kwenye maisha yako? Kitu gani kimekufa ndani mwako? Yawezekana ni kitu gani kimekufa? Unajua mahali palipokufa. Yawezekana biashara yako, yawezekana ufahamu wako umekufa, yawezekana ufahamu wako umekufa, na pale ulikofika ndio mwisho, hauoni jibu mbele. Yesu amekuja kuleta majibu. Yesu alikuja kurejesha majibu ya vitu vilivyokufa. Yesu alikuja kuuisha. Yesu alikuja kuleta majibu ya upendo na amani mahali ambapo palikuwa hapana amani. Yesu alikuja kurejesha amani mahali palikuwa hapana amani. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, Yesu akaenda juu ya kaburi la Lazaro akasema, Baba, ninajua unanisikia siku zote nikuombapo. Akapaza sauti akasema, Lazaro njoo. Akatoka kaburini yule Lazaro aliyekuwa amefungwa minyororo na leso, ambaye alikuwa amefungwa na kamba, ambaye alikuwa amefungwa na kamba. Kamba gani zimekufunga? Yawezekana wamekufunga na kamba za kichawi, wamekufunga na kamba za sanda, wamekufunga na kamba za mauti. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, Yesu wa Nazareti yuko hapa. Ukiamini na kutii, ukiamini na kutii, mchana wa leo, kila kamba iliyokufunga, kamba kwenye uchumi wako, kamba kwenye biashara yako, kamba kwenye huduma yako, kamba kwenye wokovu wako, zitaenda kukatika kama vifungo vya Lazaro aliyekuwa amewekwa kaburini, wakamfungua zile leso. Leo Yesu amekuja ili kufungua kila leso, kufungua kila sanda waliokufunga nayo kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako pale ulipo, sema Baba, katika jina la Yesu. Inua mikono yako pale ulipo, sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakukimbilia wewe mwenye nguvu na uweza na mamlaka, wewe uliyekuja, wewe uliyekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. E Yesu wa rehema, e Yesu wa huruma, ninakulilia wewe mchana wa leo, wewe uliyemwinua Lazaro kutoka kaburini. Nimekuja mbele za uso wako, ninakuhitaji e Bwana, ninakuhitaji majira haya, ninakuhitaji mchana wa leo, ninakuhitaji majira haya, ninakuhitaji mchana wa leo, ninakuhitaji majira haya. E Yesu wa rehema, e Yesu. Kuna watu wenye sauti hapa, kuna watu wenye sauti hapa. Una sauti kweli ya kuita, una sauti ya kuita.
Sema Yesu. Yesu. Nimekukimbilia.
Ili nisiaibike mchana wa leo, majira haya, kila kaburi lililoshika hatima yangu ninalitangazia hilo kaburi lililochimbwa kwa maneno ili kulifunga kwa jina la Yesu, pasuka kwa jina la Yesu. Hilo kaburi lililochimbwa kwa maneno yao ili kuniweka humo, ili kuzika maisha yangu, kwa jina la Yesu, leo ninatoka, leo ninatoka kwenye kila kaburi. Hilo kaburi kama kaburi waliomweka Lazaro, kaburi la mauti, kaburi lililowekwa jiwe, naondoa kila jiwe kwa jina la Yesu. Hilo jiwe lilokamata hatima yangu, hilo jiwe lilokandamiza afya yangu, hilo jiwe naliondoa, hilo jiwe la mauti, hilo jiwe la magonjwa naliondoa kwa jina la Yesu. Hilo jiwe lilokamata watoto wangu, lilokamata ndoa yangu, lilokamata fahamu yangu, naliondoa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila jiwe katika jina la Yesu, kila jiwe ondoka katika jina la Yesu. Kila jiwe la mateso ondoka kwa watoto hao, toka kwa jina la Yesu. Hilo jiwe la mauti, hilo jiwe la mauti, mauti kiafya, mauti kiakili, mauti kibiashara, mauti kwenye ndoa, mauti kwenye elimu ya watoto wao, mauti katika afya. Achia watoto wa Mungu, toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka. Kila mauti, e mauti, e mauti, uko wapi uchungu wako? Yesu alikufa akafufuka na ameonyesha upendo wake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uko wapi mauti uchungu wako? Uko wapi mauti Toka nje, toka nje kwa jina la Yesu, toka nje kwa jina la Yesu, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu. Pepo la mauti, mauti kiafya, mauti kibiashara, mauti katika afya, mauti kiafya, mauti kwenye elimu za watoto, mauti kwenye maisha yetu. Toka, ondoka, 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 ondoka, ondoka. Ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Hivyo vifungo ondoka, hiyo mauti ondoka, hiyo mauti ondoka, hiyo mauti ondoka, hiyo mauti ondoka, mauti ya magonjwa, mauti ya mapepo, ondoka, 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 mauti ya laana ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana, moto umewaka, moto, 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 moto unapita kuvunja vunja kila madhabahu. Moto unapita, moto, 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 kwenye hiyo mauti iliyokaa, hiyo jioni iliyokandamiza, hiyo kaburi na kutoa kwa jina la Yesu Kristo, hiyo mauti na kukatalia, hiyo mauti kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo pepo la mauti, hiyo nguvu ya mauti, hiyo nguvu ya mauti, achia, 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 achia pepo la mauti, achia nguvu ya mauti, achia nguvu ya mauti, achia nguvu ya mauti, achia, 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 toka, achia, toka, ondoka. Unakata hizo kamba, nakata hizo sanda, nakata hizo leso, nafungua kila mtu, nakata kila leso, nakata vifungo, kata vifungo, kata vifungo, kata vifungo, kata vifungo, kata vifungo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika pasuka, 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 kwa jina la Yesu. Tayari kuna vifungo vinapasuka, viko vifungo vinapasuka, watu wanatoka makaburini, waliozikwa nyota zao, waliozikwa maisha yao, waliozikwa fahamu zao, vifungo vya magonjwa vinapasuka, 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 omba, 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 vinapasuka, vinapasuka, vinapasuka kwa jina la Yesu, vinapasuka, vinapasuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, vinapasuka hizo kamba, hizo roho za mauti vinapasuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pasuka, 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 vifungo vya mapepo pasuka, vifungo vya uchawi pasuka, vifungo vya laana pasuka, huo uchawi pasuka, pasuka leo, vifungo vya uchawi pasuka, pasuka maagano, pasuka mageti na mawakala, pasuka, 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 pasuka vifungo vyao, watu waliozikwa, zika nyota zao, achia nyota zao, achia maisha yao, achia baraka zao, achia watoto wao, achia maisha yao. Ripasakayata roboshekerikalababa rimamamamama, ninamtoa leo, toka leo, toka, toka, toka kila ufalme. Ninamtoa mama huyo kwenye hilo kaburi, namtoa baba huyo kwenye kaburi alilomzika, hilo kaburi, hilo kaburi waliochimba kwa maneno yao, wakamzika huyo mama, wakamzika huyo baba, hilo kaburi walioenda maji ya panda makaburini, kuzika nyota yake, kuzika ufahamu wake. Tunaukomboa leo fahamu wake uliopotea, narejesha kila kilichoibiwa, narejesha kilichopotea, narejesha fahamu zao, narejesha maisha yake, narejesha baraka zake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninarejesha majira haya kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo vifungo pasuka, vifungo vya laana, vifungo vya uchawi pasuka, pasuka, kila kaburi, kila mauti waliomo kwa jina la Yesu, toka vifungo vya mauti, toka vifungo vya magonjwa, toka mapepo ya paralysis, toka kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo, vifungo, pasuka kila vifungo, pasuka mikatale yao, pasuka maagano yao, pasuka mageti na mawakala kwa jina la Yesu Kristo. Tembea pale ulipoomba, omba kwa mamlaka. Kila kaburi ninamkomboa, nakomboa, nakomboa kila kilichoibiwa, nakomboa kila kilichopotea, nakomboa kila kilichopotea, nakomboa kila kilichopotea, nakamata mateka kila kilichoibiwa, ninakirejesha leo, kila kilichokamatwa narejesha amani yangu, narejesha afya, narejesha baraka zangu, narejesha kazi yangu, narejesha amani yangu, narejesha huduma yangu, narejesha akili zangu kwa jina la Yesu Kristo. Rejesha, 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 rejesha kilichoibiwa. Tunarejesha walio mateka, tunarejesha vilivyoibiwa, tunarejesha waliozikwa, tunawatoa makaburini, kwenye makaburi waliowazika, tunawatoa kwa jina la Yesu. Tunatoa kila aliyokamatwa kwenye kaburi la uchawi, kaburi la mwenda wazimu, tunamtoa huko kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunamkomboa huyo baba, tunamkomboa huyo mama, toka Vifungo vya magonjwa tunamkomboa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakomboa fahamu iliyoibiwa, nakomboa afya iliyoibiwa, tunawarejesha leo kutoka makaburini, makaburi yaliyowashika, toka kwenye vifungo, kwenye magereza, tunawarejesha leo Baba, tunarejesha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunamrejesha huyo mama, tunamkomboa huyo mama toka utumwani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunamkomboa huyo baba toka kwenye utumwa wa magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo tunatangaza ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunatangaza uzima juu ya kila mmoja, tunatangaza uzima juu ya watoto wako, tunatangaza uzima ya baraka juu ya kanisa lako, natangaza uzima kwenye majumba yao, natangaza uzima kwenye maisha yao, natangaza uzima kwenye afya zao, natangaza uzima kwenye maisha yao, natangaza baraka kwenye miji yao, natangaza baraka kwenye matumbo ya uzazi wao, natangaza baraka kazini kwao, natangaza baraka kuinuliwa Bwana, natangaza baraka kuinuliwa, kupokea kazi, kupokea ajira, natangaza baraka kwa jina la Yesu, natangaza kumiliki na kutawala afya njema, utawala fedha, utawala nyumba, utawala viwanja na majumba, utawala fedha na mali kwa jina la Yesu, utawala huduma, utawala kutumikia kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako, ninawakabidhi mikononi mwako, na ajili ya neema yako, na ajili ya uweza wako, na ajili ya uponyaji wako, ukawaponye Bwana. Asante kwa ajili ya Joyce, asante kwa ajili ya Juma, asante na kwa ajili ya wagonjwa wengine wote walioko hapa. Asante Bwana kwa ajili ya Agnes ambaye Bwana leo hajakuwa hapa. Baba, nakushukuru. Ponye Bwana, wewe unapowagusa hawa, waguse na wale wako majumbani, wako hospitalini. Baba, waguse, gusa nguvu zao, gusa maisha yao kwa jina la Yesu. Gusa Bwana kwa ajili ya mama wajawazito walioko hapa na wale walioko majumbani. Baba, ukawaponya, ukawapigania, wape amani na afya njema kwa jina la Yesu. Wape Bwana amani wafanyabiashara, wape kuona faida, wape wafanyakazi, wape kuona kuinuliwa kazini kwao, wape wale ambao wana kazi, wape kazi Bwana, wape kazi, wape kazi Mungu, wakutumikie kwa kazi zao katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakubariki, ninasema asante Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako. Nenda nao Mungu kama walivyokuja Bwana, wasirudi kama walivyokuja. Wanayerudi majumbani kwao, wapeleke salamu za amani, wapeleke salamu za upendo, kwa kuwa Yesu ulikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe na tele. Wajaze uzima, wajaze baraka, wajaze amani, wajaze kuinuliwa, wajaze kufunguliwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. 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 Haleluya. Amen. Yesu ni Bwana. Yesu ni mfalme. Yesu ni Bwana. Yesu ni mfalme. Yupo hapa ili apate kuponya, naye ameponya, kwa kuwa ni mwaminifu, kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa amestahili kupokea utukufu na heshima. Usiku nilipokuwa tukiomba siku ya Ijumaa, hata alionyesha, amesema amemponya Joyce, hata leo ni mzima. Tabia au hali halisi, vitu mbalimbali visikufanye kuona Joyce hajapona. Joyce alipona. Joyce tumeongea naye vizuri. Joyce tumeongoza sala ya toba akakiri. Hata kama leo tunamuona kama vile hayupo, lakini Joyce yuko vizuri. Joyce anapika chakula. Joyce, kuna ushahidi, amepika chakula vizuri, kapika kila kitu. Joyce. Nafikiri kwamba anaringa tu, Joyce anaringa, lakini anajua kile kinachoendelea. Hamna mwendo wazimu pale, pale pana Joyce kamili. Tumepiga naye story sana jana, juzi, tumeongea naye sana. Na usiku Mungu alinionyesha anasafishwa. Haleluya. Wakati mmoja walimletea Yesu mtu. Alikuja mtu kwa Yesu ana pepo mchafu. Unajua alipoomba akamwekea mkono, akapiga mkono. Baada ya kupiga mkono akamuuliza, unaona nini? Naona watu wanaenda kama miti. Naona watu wanaenda kama miti. Maana yake akaomba tena. Alipoomba tena akasema, unaona nini? Naona watu, naona watu. Mara ya kwanza, mara ya pili aliona Aliona watu wanaenda kama miti, alikuwa anapanga angekata miti, kumbe ni watu wanatembea. Kuna wakati kuna mawenge mawenge yasikuchanganye. Usichanganywe na ishara zozote za nje, usichanganywe na dalili zozote unazoziona katika imani. Imani tuliyoianzisha ni imani yenye nguvu, yenye mamlaka, yenye uweza na nguvu. Kwa hiyo tunaposema ameponywa, tunahakikisha mbingu zimesadiki, kwa sababu Mungu neno lake ni kweli na ndio. Anasema yoyote myaombayo mkisali mkiamini ni ya kwenu. Yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, asipoona shaka moyoni mwake amekuwa ya kwake. Ukiona shaka ni wewe. Mimi ninaamini Joyce ni mzima. Amen. Sababu sio yeye wa kwanza tunamuombea. Juma ni mzima katika jina la Yesu. Si wa kwanza tunawaombea watu kama wale. Ukiona wewe unaona kama hajaponywa, basi unaomba kwenye mapenzi yako. Tunaomba mapenzi ya Mungu, hatuombi mapenzi ya mwanadamu. Haleluya. Tunaomba mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu peke yake ndio tunayaomba. Haleluya. Hatuombagi mapenzi ya mwanadamu, bali mapenzi ya Mungu yatimie. Amen. Simama pale ulipo.